Nikuhakikishie kama serikali tunaendelea kuifungua kanda yetu ya nyanda za juu kusini kiutalii, na tutakapoifungua watalii watakapokuja wanakuja kuangalia nini? Tunaendelea kufungua hifadhi yetu ya Kitulo, tunaendelea kuifungua zaidi hifadhi yetu hapa ya Ruaha, tunaendelea kuifungua pia hifadhi yetu ya Katavi pamoja na hifadhi mbalimbali nyingine zoko nchini Tanzania. Mheshimiwa Spika, tunaendelea kuboresha miundombinu kupitia mradi wetu wa Regrow. Tunaendelea kupanua miundombinu yetu, na mmesikia hapa tutajenga barabara ya Igawa Tunduma itakayokuwa na urefu wa takriban kilomita 218 na itakayogharimu takriban shilingi trilioni 1, Mheshimiwa Spika. Na hiyo nimetoa tu mfano wa barabara moja, bado miundombinu iko mingi, tutaendelea kuifungua tukitambua kwamba watalii wanapokuja ni lazima kuwaunganisha katika kivutio kimoja kwenda kivutio kingine. Mfano kwa hapa Mbeya vipo vivutio nyingi, lakini unajikuta kuna hifadhi zingine lazima mtu azunguke zaidi ya kilomita 400. Lakini tumegundua iko barabara hapa bypass hapa Mbeya mjini, tukiitumia vizuri, tukifungua inaweza ikawa tu ni takriban kilomita 30 mpaka kilomita 40. Na hayo ndiyo maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na ndiyo kinara wetu namba moja na balozi wetu wa kwanza katika kutangaza utalii pamoja na kuvutia uwekezaji katika tasnia nzima ya utalii.